Hivyo niombe nimkaribishe Sheikh Abdulrazakamiru kwa niaba ya Waislamu au dini ya Kiislamu BAKWATA. Tafadhali naomba uje kwa ajili ya dua.
Naam, sasa wanakaribishwa viongozi wa dini kwa ajili ya kututanguliza katika dua ili shughuli hii rasmi iliyotuleta hapa iweze kwenda salama kabisa. Na baada ya dua tutapata pia kwa mujibu wa ratiba salamu kutoka mkoa wa Arusha ambayo itasomwa pia salamu hiyo na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo. Sasa tumsikilize shehe wetu kwa ajili ya dua.
Kuhimidiwa ni kwako peke yako, hakuna apasaye kuabudiwa ila ni wewe. Wewe peke yako tunakuabudu, na wewe peke yako tunakuomba msaada. Tunakuomba katika siku hii ya leo, siku ya baraka ambayo tumekusanyika hapa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushuhudia moja katika neema zako, kwani wewe ndio uliosema katika kitabu chako, umesema kuwa umefanya kutokana na maji kila kiumbe kilichokuwa na uhai. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa amani hii uliotuzawadia kupitia viongozi wako wakiongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba udumishe amani katika nchi hii, uwape wananchi roho ya upendo, kuvumiliana, maridhiano baina yao. Umlinde mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kila shari. Umlinde katika mapambano yake dhidi ya dhulma kama vile rushwa, madawa ya kulevya, uhujumu uchumi na aina zote za ufisadi. Umpe hekima na busara katika maamuzi yake kwa manufaa ya waja wako unaowapenda. Mpe afya na nguvu ya kuweza kutekeleza majukumu yake. Ee Mwenyezi Mungu, uibariki miradi yote ya maendeleo anayoipigania. Ewe Mwenyezi Mungu, viongozi wetu wote, mawaziri, wakuu wa mikoa na hasa mkuu wa mkoa wetu huu Mheshimiwa Mrisho Gambo na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jerry Muro. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wote hawa uwape subra na uvumilivu katika kutekeleza majukumu. Walinde vijana wetu na madawa ya kulevya, uzinzi na ngono za jinsia moja kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Kwa mara nyingine tunakushukuru Muumba wetu kwa kutuchagua kuwa raia wa nchi hii yenye amani na utulivu. Udumishe umoja na ushirikiano baina yetu bila kujali dini, rangi, madhehebu wala mahala tunapotoka. Tuhurumie katika yale tuliokukosea na yale tulokuasi, utusamehe madhambi yetu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba uibariki nchi yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, ibariki Afrika yetu, ibariki Afrika Mashariki, ibariki Tanzania yetu, ubariki mkoa wetu wa Arusha. Ee Mwenyezi Mungu, mbariki rais wetu. Mungu atakabali dua yetu. Amin, amin, amin.
Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa mbunge, waziri wetu wa maji, atoe maelezo ya wizara yake na hatimaye kukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii. Naomba tumpigie makofi mengi sana waziri wetu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Injinia Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Mrisho Gambo, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, waheshimiwa wabunge mliko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Arusha, Ndugu Alex Mubiru, Mkurugenzi Mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika hapa Tanzania. Kwa ufupi tu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, na mimi awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa ninapenda kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali ombi letu la kuja kutuwekea jiwe la msingi La mradi huu muhimu. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji inaendelea na utekelezaji wa programu ya sekta ya maji ambayo imegawika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilianza mwaka 2006 mpaka 2014-15 na awamu ya pili ilianza mwaka 2016-17 na itamalizika mwaka 2020 na 2021. Mpaka kufikia Juni mwaka huu, wizara imetekeleza miradi 1801 ya maji katika maeneo mbalimbali. Na hivi tunavyozungumza, wizara tunaendelea kutekeleza miradi 500 ya maji katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kati ya miradi hii 500 kuna miradi mikubwa na miradi midogo ambayo inatekelezwa vijijini, mijini na miji mikuu ya mikoa. Moja kati ya mradi huu ni huu mradi ambao uliweka jiwe la msingi hivi punde, ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 520. Mradi huu utakapomalizika utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita takriban milioni 200 kwa siku, wakati mahitaji ya mji wa Arusha ni lita milioni 94 kwa siku. Hivi sasa tunavyoongea, uzalishaji kwenye mji wa Arusha ni takriban lita milioni 45 kwa siku. Kwa hivyo mradi huu utakapomalizika utaweza kuzalisha mara 4 ya maji yanayozalishwa sasa hivi mwaka 2020. Lakini tumeongea na mkandarasi jana na tumekubaliana sasa mradi huu umalizike mwezi Juni, mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2020. Wananchi wa Arusha, wananchi wa Arumeru wamesubiri maji kwa muda mrefu, kwa vile haikubaliki kwamba tusubiri mpaka mwezi Disemba mwaka 2020. Kwa vile mheshimiwa, naomba niwahakikishie Watanzania hawa kwamba mradi huu utamalizika mwezi Juni mwaka 2020 na Watanzania watapata maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, jana ulitupa maelekezo wakati unatoka Namanga, na leo hii tumepanga na mkuu wa mkoa kwamba tutakwenda kuongea na wananchi hao, na naomba niwahakikishie kwamba wananchi wa maeneo wale vile vile maeneo yale yataungwa kwenye mradi huu ili wapate maji na safi na salama, ili kuondoa tatizo sasa la kiwango kikubwa cha maji yenye fluoride. Mheshimiwa Rais, naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu wote wanaokaa maeneo haya na maeneo ambayo utapita mradi huu, tutawaunganisha kwenye mradi huu waweze kupata maji safi na salama masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo machache sasa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninaomba nikukaribishe ili uongee na Watanzania walioko mbele yetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuzungumza na hadhara hii na Watanzania wote. Tumpigie makofi mengi tafadhali na vigelegele.
Tukae. Arumeru oye! Arumeru safi! Arusha safi! Tanzania oye! Mwili husema ahadi ni deni. Hivyo basi leo nafurahi sana kufika hapa Arusha na kufika hapa Arumeru kwa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Hii maana yake ni kwamba CCM ikiahidi jambo lake huwa lazima litekelezwe. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mradi wenu wa maji ni mkubwa sana, na kweli ni mkubwa sana. Kama mlivyosikia, utakapokamilika utakuwa una uwezo wa kuzalisha lita milioni 208 kwa siku. Lita milioni 208. Kwa Kwa hiyo kama ni kila mmoja anakunywa lita moja moja, maana yake tulihitaji watu milioni 208. Hii maana yake ni kwamba mradi huu utazalisha maji zaidi ya mara 4 ya kiwango kinachohitajika hapa Arusha. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, utekelezaji wa mradi huu utagharimu dola za Marekani milioni 233.9 sawa na fedha za Tanzania bilioni 520. Fedha hizi ni za mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mmemsikia ndugu Alex, mwakilishi wa African Development Bank, alivyoeleza. Serikali tumekopa bilioni 520 na tumekopa kwa ajili ya Arusha. Hizi fedha zitalipwa na Watanzania wote, walioko Mtwara, walioko Chato, walioko Moshi, walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, walioko Kigoma, wanazilipa hizi hela za maji yanayokwenda Arusha. Ni kama ambavyo wananchi wa Arusha wamekuwa wakilipia miradi mingine inayotekelezwa Kigoma, Mwanza, Mtwara na kadhalika. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoijenga. Kwa hiyo ni bilioni 520. Lakini kwa nini tumeamua serikali bilioni 520 tuziweke hapa? Tena tunaziweka kwa watu waliokuwa wanatutukana wengine. Ndio maana dhana ya maendeleo hayana chama inakamilika. Mimi nilipochaguliwa na viongozi wengine walipochaguliwa, lengo letu kubwa ni kuleta maendeleo kwa Watanzania. Maendeleo hayana chama. Wananchi wa Arumeru mnahitaji maendeleo. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe nani, uwe huna chama, hata mifugo yetu inahitaji maendeleo, inahitaji maji ambayo wala haina chama chochote. Kwa hiyo tumefanya hivi katika kujenga nchi yetu, kwamba lengo letu kubwa la awamu ya 5 ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Nimefurahi Mheshimiwa Waziri ameniwahi na mimi nimeshukuru kwa kuniwahi, kwamba maji haya yanayotoka hapa ni lazima pia wananchi wa hapa wapate maji. Lazima maeneo ya vyanzo vya maji vyote vinavyotoka, wananchi wa maeneo hayo wapate maji. Haiwezekani maji yakawa yanachimbwa hapa yanakwenda kunywewa kule Arusha, wananchi wa hapa hawayaoni. Hilo haliwezekani na halitawezekana ndani ya utawala wa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, hakikishieni hilo kwamba mtakapokuwa mnayatoa hapa maji yanaenda kusambaa mahali pengine, vijiji vitakavyokuwa vinapitiwa mnaweka mabomba ya maji, yakiteremka huko na wao yanawateremkia maji. Na hii italeta dhana halisi ya kuwa na mradi mkubwa unaotoa lita milioni 208 ambazo wala kwa Arusha nzima bado zitakuwa hawajazimaliza, kwa sababu matumizi yao ni lita milioni 94. Na nimeshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwamba katika mradi huu mtaangalia kuweka connection ya kupeleka kile kijiji ambacho nilisimamishwa kule nilipokuwa natoka Longido, kinaitwa Elisambu Ludonyosambu, ambapo watu wa kule, wananchi wengi sana wamekuwa wakinywa maji yenye fluoride ambayo yanaleta madhara kwa miili ya wananchi, na wao lazima Kama patakuwa na saving kwenye mradi huu, lazima tuanze kupanga mikakati ya kuwapelekea wananchi hayo, nao wakanywe maji masafi. Tunataka Tanzania iende mbele kwa ajili ya maendeleo na kwa wananchi wote. Kwa hiyo napenda ni kuwapongeza sana wananchi wa Arusha, niwapongeze sana wananchi wa Arumeru kwa kupata mradi huu mkubwa wa maji ambao ni zaidi ya bilioni 520 zitaanguka hapa.